Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultants, ambao sio tu washauri wako, lakini vilevile ni wasaidizi wako, ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, Marekani, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na maelekezo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka kumekuwa kuna ripoti za kiintelijensia kutoka katika nchi ya Israel zikiashiria kwamba mpango uliofanywa na nchi ya Israel pamoja na nchi ya Marekani kushambulia katika nuclear sites au sehemu za urutubishaji wa nyuklia ndani ya nchi ya Iran ni mpango ambao unaonekana haukufanikiwa kwa 100%, na hii inatokana na taarifa za kuwepo kwa kiwango cha uranium iliyorutubishwa ndani ya sehemu husika ambazo mashambulizi yalifanyika, na hii ni kuonyesha ni ubora wa ujenzi uliofanyika katika maeneo husika kiasi ambacho ikapelekea madhara yaliyopatikana yawe ni madhara ambayo yanaweza yakaonekana zaidi katika sehemu za nje, lakini vilevile ni madhara ambayo hayakuweza kupelekea kuharibika kabisa kwa upande wa material ambazo ziko ndani ya maeneo husika. Kinachozungumzwa na nchi ya Israel ni hatua ya tatu ya urutubishaji. Kama ilivyo maarufu ni kwamba tunapoelekea katika urutubishaji wa nyuklia, aidha kwa lengo la kutengeneza silaha, maana kawaida huwa kuna hatua takriban tatu mpaka hatua nne. Hatua ya kwanza huwa ni hatua ya uvunaji wa uranium husika kutoka chini ya ardhi, ambao mara nyingi huwa tunaita ni uranium ore. Katika hatua inayofuatia, maana yake ni kubadilisha uranium ore kuipeleka kuwa yellow cake au uranium cake. Maanake kuna michakato kadhaa huwa inapitia ikiwemo kuiponda mwamba husika wa ile uranium na kisha kuchanganya na baadhi ya kemikali kama sulfuric acid au ammonia na mfano wake. Kwa hiyo kuna michakato kadhaa hupitiwa ya kemikali wakati mwingine katika viwanda ili kuweza kuibadilisha kufikia kuwa yellow cake. Na kisha baada ya hapo inapokuwa yellow cake, kuna michakato mingine vile vile huendelea kufikia hatua kubadilisha kuifanya kuwa ni kitu ambacho kinajulikana kama uranium hexafluoride. Uranium hexafluoride mara nyingi inakuwa katika hali ya gesi, na hii ndiyo stage ambayo inazungumzwa na nchi ya Israel kwamba Iran wanayo uranium iliyorutubishwa ambayo imefikia katika 60%. Maana hii 60% most likely au kwa kiwango kikubwa tunazungumzia ni uranium hexafluoride. Kutoka katika hatua hii kuelekea katika hatua ya mwisho ambayo tunaita uranium metallic inakuwa sio kitu kigumu, ikihusisha baadhi ya material kama za calcium au magnesium na mfano wake ambao husaidia kuifikisha katika hatua ya mwisho. By the way, ni hatua ambayo haina complication kwa kiwango kikubwa kama hatua za awali jinsi zilivyokuwa. Kwa ina maana katika hatua iliyopo, na ndio maana Israel wakasema kwamba kwa hatua ambayo Iran wanayo mpaka sasa hivi katika maeneo ambayo yameshambuliwa, lakini wameweza kuhifadhi pia katika maeneo yale bila zile material kuharibika, maanake wanazungumzia hatua sana sana ya uranium hexafluoride ambayo actually inakuwa mara nyingi katika hali ya gesi, na hii inaonyesha ubora wa ujenzi uliofanyika katika sehemu za urutubishaji katika nchi ya Iran, ujenzi ambao inawezekana ulikuwa una support kubwa ya nchi kama ya Urusi, lakini by the way inaashiria wazi kwamba ni ujenzi ambao ulifanyika kwa kuweza kuchunga aina ya athari ambayo inaweza kujitokeza katika siku za usoni, ikiwemo athari za kushambuliwa moja kwa moja na mashambulizi kama ya mabomu katika maeneo husika. Lakini vile vile kumekuwa kuna ripoti ya kuonyesha sehemu ya madhara makubwa ambayo ilikuwa mwanzo haijaonekana wazi katika mashambulizi ambayo nchi ya Iran iliweza kuyafanya katika bezi ya Al-Udeid inayopatikana katika nchi ya Qatar, bezi ya Marekani actually. Moja katika athari ambazo zinaonekana katika ripoti ambazo zimetoka hivi recently au hivi karibuni ni mashambulizi yaliyofanyika katika random. Nikisema random, maana yake kwa Kiswahili nakusudia kuba. Kuba maana yake ni kama umbile la duara, lakini kinachozingatiwa zaidi sio kuharibika kwa kuba, kinachozingatiwa zaidi ni rada iliyokuwepo ndani ya Kuba ambayo ilikuwa ina thamani takriban kama dola milioni 15, ambao actually miongoni mwa rada muhimu zilizokuwa zinasapoti michakato ya kiintelijensia ya nchi ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo taarifa nyingi sasa hivi zinaonekana moja katika madhara makubwa ambayo yalisababishwa na makombora ya nchi ya Iran katika sehemu katika nchi ya Qatar, especially katika base ya Al Udeid inayomilikiwa na nchi ya Marekani, ni kuharibika kwa sehemu ya rada. Michakato hiyo yote miwili inaonekana kwamba ipo katika upande wa advantage ya nchi ya Iran, na kuna step ambazo zimeanza kuchukuliwa na nchi za magharibi ili kuweza kwenda kinyume na hii sehemu ambayo inaonekana kwamba imekuwa bado ikiendelea kuipa advantage nchi ya Iran baada ya kumalizika kwa mapigano baina yake na nchi ya Israel. Nchi za Ulaya especially nchi ya Uingereza, Ufaransa pamoja na nchi ya Ujerumani zimetangaza kwamba zina nia ya kuiandikia barua International Atomic Energy Agency, maana yake ile idara ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya kiatomic, kuifahamisha kuhusiana na mpango wake wa kupeleka maombi ya kupiga kura ya snapback. Nikisema kura ya snapback nina maana kama ifuatavyo. Mwaka 2015 wakati alifanyika makubaliano ya kuiruhusu Iran iweze kufanya urutubishaji wa nyuklia, makubaliano yaliyojulikana kama Joint Comprehensive Point of Action, kuna kipengele ambacho kiliwekwa kwamba iwapo Iran ita violate, iwapo Iran itakwenda kinyume na makubaliano ya urutubishaji wa asilimia 3.67, maana yake nchi zilizoshiriki katika makubaliano hayo, maana yake Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Marekani, China pamoja na Urusi, mmoja ya memba anaweza akapiga kura ya snapback. Na kura ya snapback maana yake ni kwamba ikitilia wasiwasi kwamba Iran ina violate, inakuwa na kinyume na makubaliano, maana yake ni kwamba makubaliano yamesitishwa na vikwazo vyote vitarudi kama ilivyokuwa awali kabla ya mwaka 2015 walipokaa kukubaliana kuhusiana na Joint Comprehensive Point of Action. Hasa pointi ya msingi iko hivyo. Kujitoa kwa Marekani mwaka 2018 kipindi cha Rais Donald Trump cha mwanzo, kwa hoja ya kwamba makubaliano yasiyo ya kudumu, lakini vivyo kwa hoja ya kwamba katika makubaliano yale hawakuweka kipengele kinachozungumzia upande wa masuala ya ballistic missiles, utengenezaji wa silaha zile za ballistic. Ndio Marekani wakaamua kujitoa na badala yake wakarudisha vikwazo tena katika nchi ya Iran. Hili liliipa Iran green light ya kuweza kuendelea na urutubishaji mpaka leo kufikia katika asilimia 60. Sasa Marekani kujitoa kwake maana yake ndio kuipa green light nchi ya Iran. Lakini katika zoezi hili Marekani na yenyewe imekuwa ikidai kwamba pamoja na kwamba yenyewe ilijitoa katika Joint Comprehensive Point of Action, haizuiwi na yenyewe kupiga kura ya snapback. Pamoja na kwamba yenyewe ilijitoa katika makubaliano hayo, lakini bado haizuiwi kupiga kura ya snapback, jambo ambalo bila shaka linakwenda kinyume kabisa na utaratibu. Kwa hiyo inaonekana kwamba nchi ya Uingereza, Ujerumani na Ufaransa zimekusudia tarehe 15 kuitaarifu International Atomic Energy Agency, na hii inakuwa ni step ya kwanza. Wanaposhindwa kufikia katika makubaliano, maana yake mapendekezo yao huwa yanakwenda katika commission ya pamoja. Commission ya pamoja ambayo inakusanya hizi nchi zote ambazo nimezitaja, maana ya kwamba Iran yenyewe, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, China pamoja na Urusi. Wanaposhindwa kukubaliana katika kamisheni ya pamoja, malalamiko ya nchi husika yatakwenda katika bodi ya wadhamini. Yakitoka katika bodi ya wadhamini ambayo inakusanya vile vile na sehemu ya mawaziri, actually mawaziri wa mambo ya nje. Inaposhindikana huko, maana yake sasa inakwenda katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambapo huko katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ndiyo inaweza ikafanyika hiyo snapback. Nchi yote itakayopiga kura, maana yake inawezekana ikawa na madhara kwa nchi ya Iran, na inakuwa na madhara kama ifuatavyo, kwa sababu statement iliyotengenezewa makubaliano haya ni statement ambayo actually maana yake inakuja kuibana Iran moja kwa moja. Statement yenyewe imekaa katika mfumo kama ufuatao. Statement iliyotengenezwa katika hii snapback inasema kama ifuatavyo kwamba je, tunakubaliana kuendelea kuiondolea vikwazo nchi ya Iran? Ndio statement imekaa katika mfumo huo. Je, tunakubaliana kuendelea kuiondolea vikwazo nchi ya Iran? Na kiuhalisia statement ilitakiwa ikae kwamba je, tunakubaliana kuto kuiwekea vikwazo nchi ya Iran? Kwa maana ya kwamba kwa kuzingatia statement ya mwanzo, je, tunakubaliana Kuendelea kuto kuiwekea vikwazo nchi ya Marekani, nchi ya Iran, maana yake yoyote atakayesema hapana anazingatiwa kwamba statement yake inatosha kufurudisha vikwazo vyote. Lakini ingekuwa kwamba je, tunakubaliana kuiwekea vikwazo nchi ya Iran, maana yake kwa statement hii angepiga kura mmoja isingekuwa inafanya kazi, ni mpaka wakubaliane. Kwa katika mfumo namna gani imetengenezwa hiyo snapback, maana yake ni mfumo ambao moja kwa moja itakwenda kuiathiri nchi ya Iran, maana yake kurudishiwa vikwazo vyote vya kiuchumi, vikwazo katika upande wa silaha na mfano wake. Na shida ya kura hii ni kura ambayo haina veto, yaani kwamba hakuna ile kusema kwamba labda Urusi amepinga au China amepinga, kwa hiyo haiwezi kutekelezwa. Ni lazima itatekelezwa tu, pamoja na kwamba ni kura ambayo itakuja katika kipindi ambacho dunia imebadilika kubwa, especially kwa kuzalisha baadhi ya mifumo ambayo haitumii vitu kama dola na mfano wake, kama tulizungumza siku za nyuma kwamba nchi kama Urusi ina mifumo kama SPFS, mfumo ambao unaruhusu kwamba nchi ambazo hazihitaji kutumia dola kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo maana inaweza kukwepa katika baadhi ya vikwazo ambavyo wamekuwa wa Marekani au nchi za Magharibi zikiviweka dhidi ya nchi ambazo zimekuwa zikienda kinyume na baadhi ya interest zao. Kwa hiyo lakini kwa kifupi ni kwamba kuna mpango huu ambao umekuwa unaratibiwa kwamba unaweza ukaje. Na mpango huu nchi ya Iran kwa kauli ambayo imezungumzwa karibuni na Abbas Araghchi ni kama siku tatu nyuma, anazungumza kwamba iwapo nchi za Ulaya au nchi za Magharibi zitakusudia kufanya snapback, maana yake ni kwamba maamuzi yatakayotoka ya Iran itakuwa ni maamuzi makubwa kuhusiana na program ya nyuklia, ikiashiria kwamba inawezekana kufanya maamuzi sasa ya kutengeneza kabisa silaha za nyuklia kwa sababu ya kuendelea kuandamwa na nchi za Magharibi kuhusiana na program hiyo ambao wenyewe wamekuwa wakidai kwamba wanakusudia kuifanya kwa mwenendo wa amani. Lakini bado ile kinachotuonyesha kwamba mpaka sasa hivi kutokana na hichi ambacho nchi za Magharibi zinakusudia kufanya zinaashiria wazi kwamba misheni ya mwanzo haikufanikiwa. Misheni ya Marekani, misheni ya Israel ni misheni ambayo haikufanikiwa, na ndio maana ilijaribu kutafuta njia nyingine ya kuweza kuitia adabu nchi ya Iran. Lakini vilevile tatizo lingine linakuja ni kwa sababu ya mabadiliko ya kijiografia yameendelea kuipa advantage zaidi nchi ya Iran, ukiachilia mbali hizo attacks ambazo zimefeli, mashambulizi ambayo yamefeli, lakini vile vile hata hii movement ambayo inaonekana sasa hivi imefanyika ya Wakurdi kusitisha baadhi ya movement zao. Kwa mfano katika nchi kama ya Uturuki ambayo inaonekana katika siku ya jana, baadhi ya Wakurdi walisalimisha baadhi ya silaha kwa kuzichoma moto katika mji wa Iraq, actually katika mji wa Suleimania. Lakini hili limekuwa lina athari moja kwa moja kwa sababu Wakurdi wanapatikana katika sehemu kama ya kusini mashariki mwa nchi ya Uturuki, kwa kuunganika na Wakurdi wanaopatikana katika kaskazini mwa nchi ya Iraq. Hawa watu walikuwa na impact ya moja kwa moja katika kwa Wakurdi ambao wanapatikana katika mji wa Kurdistan ndani ya nchi ya Iran. Kwa ina maana movement za kijeshi ili ziwe effective, maana yake unahitaji watu kama Wakurdi wakiwa pamoja ili kuweza kuiathiri nchi kama ya Iran. Kwa ina maana kuendelea kuparaganyika paraganyika kwa Wakurdi na kwenyewe vile vile kumekuwa kuipa advantage Iran katika upande wa jiografia. Ukiachilia mbali katika nchi kama ya Syria, Wakurdi ambao kuna Wakurdi ambao wanapatikana katika miji kama ya Saka, Raqqa na mfano wake. Mwezi wa tatu walikubaliana kujiunga na serikali ya Ahmed Sharaa, yule kiongozi wa Hayat Tahrir al-Sham. Lakini sasa hivi pia wakileta mgomo kidogo kwa sababu ya kuungana kwao na serikali ya Syria, maana kutapelekea ile sehemu yao kama nchi au kama jamii ambayo inajitawala iweze kuondoka, kwa sababu hakuna mabadiliko ya katiba ndani ya nchi ya Syria ambayo yanawatambua wao kama ni watu ambao wanamiliki sehemu ya ardhi au wanamiliki sehemu ya jimbo ndani ya nchi ya Syria, pamoja na kwamba ni kampeni ambayo imeshikiliwa vile na Marekani ya kuwataka Wakurdi lazima wakubaliane na maelekezo wanayopewa na sio claim kwamba wanataka wawe ni watu ambao wanajitegemea na mfano hiyo. Kwa hiyo hii yote movement kuanzia Syria, kuanzia Iraki, kuanzia kusini mwa Uturuki, pamoja na kwamba inafanyika kwa advantage ya nchi husika, nchi kama za Syria, kwa sababu Syria inaonekana kwamba imekubaliana na vitu vingi sana nchi za Magharibi, kiasi ambacho nchi kama Marekani hazioni tena faida ya kuwatumia Wakurdi, na hii imekuwa ni mkosi kwa Wakurdi, kwa sababu kutoka katika vita kuu ya kwanza ya dunia walishaahidiwa watakuwa na nchi yao.
Waiunge mkono harakati za nchi za magharibi kuipiga vita Ottoman Empire, watatoa nchi yao, lakini movement hiyo imekuwa ikifeli, na hasa baada ya kuingia kwa Mustafa Kemal Atatürk alikuwa rais wa kwanza wa nchi ya Uturuki kwa mwaka 1923. Kwa hiyo sasa ukiangalia jamii ya Wakurdi kuparaganyika paraganyika kwao, maanake pia kunaipa advantage Iran ya kijiografia, kwa maana kwamba itabaki kama ni nchi ambayo iko independent na inaweza kudhibiti sehemu ya movement ambayo inaweza kufanyika ya ku destabilize nchi, especially kupitia kwa sehemu ya Wakurdi. Kwa hiyo kufeli kwa mashambulizi yaliyofanyika katika vile zile sehemu za urutubishaji wa nyuklia, lakini vile vile kusambaratika kwa baadhi ya jamii ambazo zinapatikana mipakani mwa nchi ya Iran ambazo zingeweza kutumika kwa advantage ya nchi za magharibi. Hii yote ni kuonyesha kwamba ni kufeli kwa mpango wa moja kwa moja wa namna gani anakwenda kudhibiti nchi ya Iran. Kwa hiyo hoja inayokuwa nyepesi ni kurudi katika snapback, ni kurudi katika msingi wa makubaliano ambayo yalifanyika baina ya nchi kubwa duniani na nchi ya Iran kuhusiana na programu yake ya nyuklia, zikitegemewa kwamba kwa upande mmoja mwingine inawezekana zikaleta madhara makubwa kwa nchi ya Iran, pamoja na kwamba tunachokifahamu kuna mabadiliko makubwa sana ya dunia, especially katika upande wa sera kama za kiuchumi, kwa kuzaliwa kwa baadhi ya taasisi kama BRICS ambazo zimekuwa zikiipa advantage baadhi ya nchi ambazo zimewekewa vikwazo vikubwa, na mfano mzuri tunaona katika nchi kama ya Urusi, pamoja na vikwazo vyote, lakini mpaka sasa hivi miongoni mwa nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa asilimia 4 takriban pointi 7, ambao ni ukuaji mkubwa ukilinganisha na nchi nyingi duniani. Maana yake ni matokeo ya kupatikana baadhi ya mifumo mbadala ambayo inakwenda kinyume na njia ambazo zimekuwa zikitumiwa na nchi za magharibi kuweka vikwazo. Kwa hiyo bado tunaendelea kutazama movement hii na tunajaribu kutazama athari zake ambazo zinaweza kuzalishwa kutokana na movement ya kufanya snapback, kwamba je, Iran itakwenda kutengeneza kukamilisha mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia, na snapback je, itaidhoofisha Iran katika upande wa uchumi wake, au kuweko kwa baadhi ya mifumo sasa hivi ambayo ni mifumo mbadala kama hiyo ya BRICS na mfano wake itaendelea kuifanya Iran iweze kusurvive katika upande wa uchumi. Kwa hiyo bado tuna muda wa kuendelea kuangalia, tukitaraji kwamba katika siku za usoni tunaweza tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu ni Maulid Ali. Nikuombe tu usahau subscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.